Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Kristo na wale ambao si Waislamu wala si Wakristo, wote kwa ujumla mnaotufuatilia hivi sasa, anwani ya mada au kichwa cha habari cha mada kinasema kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani anayestahili kufuatwa? Mada hii au anwani ya kichwa hichi cha habari kimeandaliwa na ndugu zetu wa Kristo, lakini nadhani ni anwani ambayo pengine imekamilika kwa upande wao, lakini kwa upande wetu pengine haijakamilika au ikawa na majibu mepesi. Hoja inasema nani anayestahili kufuatwa? Kwanza nataka umma uelewe, manabii wote wa Mwenyezi Mungu wanastahili kufuatwa. Hakuna nabii wa Mungu astahili kufuatwa. Wote. Musa anastahili kufuatwa, Muhammad anastahili kufuatwa, Yesu anastahili kufuatwa. Lakini swali la msingi, anastahili kufuatwa wapi? Eneo gani? Kwa wakati gani? Kwa sababu ukisema leo kila rais anastahili kuheshimiwa, kusikilizwa, kufuatwa, lakini rais wetu wa Tanzania mama yetu Samia hawezi kwenda Rwanda akawaambia Wanyarwanda kwamba jamani, ninawaagiza mpaka kuanzia kesho mfanye 1 2 3. Wanarwanda watamshangaa na wala hawatamfuata. Kwa nini hawamfuati wakati anastahili? Amekwenda kutoa amri pahala pasipomuhusu. Kwa hiyo swala la kustahili haliwezi kuwa swala la mjadala. Swala la kustahili ni swala jepesi na la kawaida, wote wanastahili. Sasa labda tuitengeneze au tuipe nyama hii motion yetu ya leo, tuitengenezee nyama kwamba ni nani anayestahili kufuatwa dunia nzima. Hapo nadhani kunaweza kupatikana mjadala. Nikisema dunia nzima kwa maana gani? Sisi kama Waislamu na mafundisho namna tulivyosoma, tunajua manabii wengi wametumwa. Hata hapa nikiwauliza Wakristo kwamba walitumwa kina Yeremia, je, walitumwa kwa ajili yenu? Wakristo watasema hapana, Yeremia alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Na hapa mpaka leo hawa kuna sheria ambazo wao hawazifuati, wanasema hizo zilikuwa ni sheria kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa mfano, kuna Wakristo wanakula nguruwe. Ukiwauliza kwa nini nakula nguruwe, wanasema hii nguruwe ilikuwa ni sheria ya wana wa Israeli, sisi haituhusu, wakati alikuja nayo Musa. Lakini wako wengine wanasema sisi hatuli, miomo miongoni mwao. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hao wenyewe wanatengeneza kwamba kuna nyakati manabii wa Mungu wanafuatwa kulingana na wakati waliokuwepo na muda wao na wakati wao. Sasa mimi nimeanza kujibu swali tata kwa namna mada ilivyokaa. Je, wanafaa kufuatwa? Nimejibu kwamba wanafaa kufuatwa. Lakini sasa naomba niendelee mbele kidogo. Yesu ni nabii anayefaa kufuatwa kwa kipindi chake, lakini sio kwa leo. Narudia tena, Yesu ni nabii anayefaa kufuatwa kwa kipindi chake, lakini sio kwa leo. Yawezekana kukawa na maswali na Wakristo wakacheka, na unaweza usielewe, lakini haya si maneno yangu, haya ni mafundisho ya Biblia na mwongozo wa kibiblia. Kwa nini nasema hivi? Tutamwangalia Yesu. Wakristo wanaamini Yesu alitabiriwa, na kwa kuwa wanaamini alitabiriwa, wanauamini mpaka huo utabiri.
Kwa mfano, kitabu cha Mika sura ya 5 mstari nambari 2.
Na 5:2 Mika nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Changamka, twende kwa muda kidogo. Naam. Naam. Simama kidogo. Maneno haya tunaambiwa, ewe Bethlehemu Efratha, uliye mdogo katika makabila ya Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika makabila ya Israeli. Haya ni maneno Wakristo wote ukiwauliza duniani, utabiri huu ulikuwa unamuhusu nani? Wote wanasema ulikuwa unamuhusu Yesu. Katika maelezo haya yanaonyesha wazi kwamba utawala huu unaelezwa hapa, Bwana Yesu anakwenda kuwa mtawala, lakini utawala wake unakwenda kuwa ni katika makabila ya Israeli. Huu ni utabiri. Sasa akija Mkristo, nitamwomba anisaidie. Kuna pahala popote pia kwenye kitabu cha Mika kinasema kwamba Yesu akija atakuja kuwa mtawala dunia nzima? Kama kitapatikana kwenye kitabu cha Mika, inawezekana Mika akawa amejipinga, yani ametoa utabiri wa namna mbili, au la useme huu utabiri ulikuwa wa uongo, lakini kwa mujibu wa Biblia utabiri huu ulitumia katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 6.
Na inasema 2:6 kitabu cha Mathayo inasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Naam. Kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Maana yake ni kwamba utabiri huu unaonesha kwamba huyu Bwana Yesu anakuja kuwa mtawala, kuwachunga watu wake ambao ni watu wa Mungu, watu wa Israeli. Tutakuja kusikia vituko baadaye. Vituko kwa sababu gani? Watakuja watu watasema Yesu alikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza kabla hajafa, awamu ya pili baada ya kufa na kufufuka. Alipokufa na kufufuka ndo akawaambia nendeni kote. Tunajua, lakini tunaweka kiporo. Kawaida ya ndege unamtega kwa kumtumia mchele, atakapoanza kudokoa ndio safari yake inapoingia. Nataka ieleweke kwa sababu gani? Bwana Yesu pia mwenyewe alivyokuja baada ya kuanza kazi yake, ili kuonesha utabiri ulikuwa sahihi, wakati anafanya kazi yake akawaambia maneno yafuatayo. Mathayo sura ya 15 mstari nambari 24.
Na inasema Mathayo 15:24 inasema, akajibu akasema, isikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Naam. Sasa inawezekana Yesu alisahau kwamba yeye atakufa alafu atafufuka alafu atawaambia waende kote, lakini Yesu anaonesha sikutumwa. Angeishia hapo tungesema Yesu amejileta mwenyewe, hakuna alomwagiza. Lakini ili watu wasimuelewe vibaya, akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tafsiri yake, Yesu anastahili kufuatwa kwa wakati wake kwa wana wa Israeli. Kinyume chake ni kujipendekeza. Muhaya kumfuata Yesu unajipendekeza. Msukuma kumfuata Yesu unajipendekeza. Mgogo kumfuata Yesu unajipendekeza. Kama rafiki yangu bwana Myahudi wa Dodoma, ni kujipendekeza tu. Lakini maneno yake mwenyewe anajua kwamba kuna watu watakuja watasema wewe ni wa sehemu zote, wewe ni wa ulimwengu mzima. Ndio maana Yesu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ili kuonesha utakatifu wa mafundisho yake, Bwana Yesu aliendelea chini katika hayo maneno. Endelea kidogo.
Inasema naye akaja Akamsujudia akisema,
Zikibaki dakika 5 mnionyeshe mkono, zimebaki 5, nina maana. Endelea.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akasemaje? Sasa sikiliza hapa. Huyu mama hakuwa miongoni mwao, akaona vipi huyu? Akamwambia Bwana nisaidie, mimi na matatizo. Akasema si vyema kuchukua chakula cha watoto. Watoto hapa ni wana wa Israeli. Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Haya maneno ukisoma katika tafsiri mbalimbali, wako wengine wamesema Yesu alitumia lugha kali, wako wengine wamesema yawezekana Yesu haya maneno mbwa ni ya Mathayo, kwa tafsiri za Kikristo. Lakini kama unasoma utafiti huo utajua, utakutana na hayo unayoyasema. Kwa hiyo si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hapa mbwa waliokusudiwa ni wale ambao sio Waisraeli. Lakini yule mama akaendelea kung'ang'ania, ikawaje?
Inasema naam, naye akasema si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Malizia tu hiyo aya haraka haraka kidogo.
Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao.
Sasa labda niwaulize Wakristo wangapi wamekubali kula makombo, mkono juu? Hata Wakristo hawajainua, maanake hata wao wanasema haiwezekani kula makombo wakati chakula kipo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nini ule makombo au ule utumbo aliyakuwa nyama yenyewe ipo? Nyama ipo, utumbo wa nini? Kwa nini ule makombo aliyakuwa chakula kipo? Mwanamke anasema analia, anataka kusaidiwa. Na mwisho Yesu alimaliza akasema, imani yako imekuponya. Yaani maana yake wewe unakwenda Rwanda, unaomba msaada kwa rais wa Rwanda. Wewe unasema mimi siwezi kuchukua chakula cha Wanyarwanda nikakupa wewe Mtanzania. Unasema hapana, mimi niko tayari hata kuchukua makombo, mimi ni jirani yako. Mwisho asema basi kwa sababu umeng'ang'ania sana, basi wewe chukua tu kula. Ukishakula ukishiba, unasema na mimi rais wa Rwanda ndo rais wangu. Wewe akili yako itakuwa haiko sawa sawa kabisa, haiko sawa sawa kwa sababu umeshindwa kuelewa. Haya maneno sio yangu, ni maneno ya Bwana Yesu. Yaani nitafanya hapa hii debate, sifanyi mimi, nitafanya kazi ya kuwachukua Wakristo walioko hapa waje wajadiliane na Yesu juu ya mada hii. Lakini vile vile kadri tunavyoendelea kuyaangalia haya mambo, kuna kitu kimoja cha msingi sana. Kuna watu wanaweza kusema hapana, labda baadaye Yesu akaja akasema sijui nendeni ulimwenguni kote. Kuna neno limetumika mataifa, kuna neno limetumika ulimwengu. Kibibilia mataifa ina maana yake na ulimwengu ina maana yake. Dakika za hapo mbele nitakuja kuonesha tafsiri ya hilo neno mataifa na tafsiri ya hilo neno ulimwengu. Lakini Yesu mwenyewe kuna maneno alimaliza akisema hivi, tutaanza kusoma Mathayo 10 mstari wa 5 alafu tutakwenda mstari wa 23.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akasemaje? Nini? Sikiliza hapa, Bwana Yesu wakati anatoa ili agizo, ilikuwa ni hatua zake za mwisho. Bwana Yesu anawaagiza, anawaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende. Endelea.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Endelea.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia. Ukisikia neno afadhali, yani kuliko kuja Tanzania, afadhali ushike njia kuelekea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nenda mstari wa 23.
23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Inasemaje? Sasa sikiliza, Yesu alikuwa anaeleza mambo ambayo yalikuja kutokea baadaye, kwa sababu hapo katikati kuna maelezo mengi. Kuna maelezo anawaambia wanafunzi wake, mtateswa, mtatukanwa, mtapigwa. Anawaeleza kwamba ni kipindi ambacho yeye Yesu hatokuwepo tena duniani, ndo anawaeleza hii habari. Nenda haraka haraka hapo.
kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtomaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa maana ni kweli nawaambia, Yesu anasema nyinyi hamwezi kuimaliza Israeli mpaka mimi nitakaporudi. Sasa labda mje muwaongopee watu kwamba Yesu amekwisha rudi. Lakini Mpaka mimi nitakaporudi. Lakini swali la msingi ni nani anayestahili kufuatwa hivi sasa? Sio mwingine, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya tunayathibitishaje? Tunaanza na Yohana sura ya 5 mstari wa 9.
Naam.
Haraka haraka kidogo, ile kazi mbaki chache.
Yohana 5
5:9, haraka haraka kidogo.
Mara yule mtu akawa mzima. 5:9
5:9 Yohana 5:9.
Ndio hii.
Haraka haraka.
Mara yule mtu akawa mzima.
Yohana 5:9 hiyo au haraka unasoma?
Ni Yohana.
Yohana 5:9. Hebu rudia tena, soma hiyo hiyo. Kuna kitu nakitafuta hapa, haraka haraka.
Naam.
Pindi nilipo ulimwenguni, nenda hapo chini yake tu kidogo. Mimi ni nuru ya ulimwengu, haraka haraka. 9:5.
Naam, tucheki 9:5.
Haraka haraka.
Alafu tuangalie. Naam, 9:5 inasema muda nilipo ulimwenguni.
Simama. Yesu anasema hivi, pindi nilipo ulimwenguni,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu. Simama kidogo. Yesu anasema nikiwa ulimwenguni, mimi Yesu ndiyo nakuwa nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Mimi nataka niwaulize Wakristo, Yesu yuko ulimwenguni au hayupo? Wanaosema hayupo ulimwenguni mkono juu. Yupo. Kasema mmoja tu, wengine wote wamegoma. Inawezekana na kanisa lake huyo. Kwa hiyo Yesu anawaambia pindi nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa Yesu sasa hivi ameshaenda wapi? Ameenda mbinguni. Nuru ya ulimwengu anabaki kuwa nani? Qur'ani 33 mstari wa 45. Haraka haraka.
33 mstari wa 40.
45, haraka haraka.
Naam. Inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa yakini sisi tumekutuma.
Sisi tumekutuma wewe Muhammadi.
Tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri.
Tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri.
Mwonyaji.
Na mwonyaji.
Na uwe mhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Kwa idhini yake, na uwe itoayo nuru.
taa Na wewe Muhammad uwe taa inayotoa nuru. Kwa hiyo Muhammad ndiyo taa yako wewe hivi sasa yenye kutoa nuru. Qur'ani 14:1, haraka haraka.
14:1 Al-Karim nasema. Naam.
Changamka.
14:1 Qur'ani nasema. Alif Lam Ra.
Endelea.
Hiki ni kitabu tulichokuteremsha kwako.
Ndiyo.
Ili watoe watu katika giza.
Mungu anamwambia Muhammad, hichi ni kitabu tumekiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza. Endelea.
Wapeleke katika nuru.
Uwapeleke katika nuru. Kwa hiyo Muhammad amekuja kuwatoa kwenye kiza watu awalete kwenye nuru. 34:25 Qur'an.
34:25 Al-Karim inasema.
Changamka haraka haraka.
34:15 inasema.
25, changamka. 28 anzia.
Isema.
Sema Muhammad.
Hamtaulizwa kwa makosa tuliyofanya sisi.
Endelea.
Wala hatutaulizwa kwa yale mnayotenda nyinyi.
Endelea.
Isema.
Sema.
Mola wetu atatukusanya kisha atatuhukumu baina yetu kwa haki.
Naam.
Naye ndiye hakimu ajuaye.
Endelea. 34:28. Amidu.
Na hatukutuma.
Na sasa soma hiyo vizuri bana. Soma.
Hatukuleta.
Hatukukuleta wewe Muhammad
ila watu.
kwa Kwa watu
wote.
Watu wote wanyooshe mkono juu. Wale ambao sio watu tu wasinyooshe. Sijaelewa. Rudia tena, labda hiyo aya haijasikika. Rudia tena.
Na hatukukutuma.
Na hatukukutuma wewe Muhammad.
Hatukukuleta.
Hatukukuleta wewe Muhammad
ila kwa watu.
Kwa watu.
Kwa watu.
Kwa watu.
Kwa watu.
Kwa watu
wote.
Watu wanyooshe mkono juu, wasiokuwa watu wasinyoshe, mtajua wenyewe. Lakini vile vile Qur'ani sura ya 7 aya nambari 158, soma hiyo.
Inasema.
Inasemaje?
Sema ewe Muhammad.
Sema ewe Muhammad.
Enyi watu.
Enyi watu.
Hakika mimi.
Hakika mimi Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwenu nyinyi.
Kwenu nyinyi.
Kwenu nyinyi.
Kwenu nyinyi.
Kwenu nyinyi.
Kwenu nyinyi. Wote. Watu mkono juu. Wasiokuwa watu wasinyooshe. Rudia tena, hawajasikia labda. Rudia tena.
Enyi watu.
Enyi watu.
Enyi watu.
Enyi watu.
Hakika mimi.
Hakika mimi Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwenu nyinyi nyote.
Alaikum watu msiokuwa watu, amani ya Mungu iwe kwenu.